Mtoto mwenye umri wa miaka 12 amemdunga kisu na kumuua rafiki yake wa umri wa miaka 16 katika wadi ya Ng'enyilel, eneo bunge la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu. Joseph Amunya Otieno na kisa hicho cha kusikitisha.
Watoto hao wawili wanadaiwa kuzozania ndege aina ya njiwa waliokuwa wamewanunua kabla ya mshukiwa kumdunga rafikiye kisu na kumuua.
Hao walikuwa ni marafiki na alikuwa wanatembea, wakaenda mtoni wakaoga. Kidogo tu tunasikia tu kijana wanagombania ni tutura ambao ni ndege ambao walinunua na walitaka kugawana, ule mwingine akakataa na kusema hatuwezi tukagawana. Saa ugomvi kaanzia hapo, na akasema wacha niende nivae long nyingine alafu nirudi tuendelee na mwendo. Kumbe alienda kuvaa nguo hiyo longi na kuweka kisu yake ndani, na akaenda kufata tu mwenzake akamwangukia na akamchoma na kisu.
Tulikuwa wote tukaenda kuoga, tukarudi. Walikuja kwanza wakakombana kombana hapo, huyu jamaa akisema ni nivae longi, alafu akisema tumuongoje. Sisi tukaenda tu polepole mpaka pale huyu jamaa akakuja akashika ule shingo na akataka kumnyonga huyu, naye akapenduka akataka ampige, akamdunga tu kisu. Mimi nikaenda kuitana.
Gladys Kogo ambaye ni mama yake marehemu anasema alikuwa ameenda kwenye sherehe katika kijiji jirani alipopokea taarifa za kuhuzunisha kuhusu kuuawa kwa mwanawe Robert Kipkosgei.
Nilikuwa nimeenda sherehe, wakakuja wakaniita na msichana wangu mwenye anafuatana na marehemu. Akaniita mara mbili, akakuja kunilalia kwa kifua. "Mama, nimesema wamedunga mwala kwa tumbo." Nilikimbia nikifikiria nitakuja kupata mtoto wangu kama angali ako hai, lakini sikupata mtoto wangu. Mtoto wangu alikata roho kama siko na yeye. Na huyo mtoto mwenye alidunga mtoto wangu, huyo mtoto alikuwa na miaka 12.
Wakazi wameelezea kusikitishwa na kisa hiki wakitaka uchunguzi kufanywa na haki kutendeka.
Juu visa mimi nimeona ni vibaya vibaya sana. Watoto wanaanza uana tu kama yeye ni maneno gani haya jamaa? Anatokaje mtoto anatokaje na kisu pale nyumbani? Aende mpaka aende adunge mwenzake.
Wazazi tuone vile tutafanya watoto, ili kiso ni mrefu sana na ni mrefu sana. Tuone watoto vile tutafanya.
Sasa uchunguzi tu tunaomba serikali, sababu maneno imeenda kwa serikali, maneno uchunguzi ifanywe, alafu hawa familia wapate haki yao.
Joseph Amunya Otieno, West TV, Ng'enyilel, kaunti ya Uasin Gishu.